Leo katika Kinagaubaga tunaongelea neno detangle au kudetangle au detangling. Detangling inamaanisha kuchambua nywele zako ili kuondoa mafungu au mafundo. Tunapochambua nywele inatusaidia sana kuweza kuzichana au kuzisuka kwa urahisi, lakini pia inazuia nywele kukatika kwa urahisi, inapunguza maumivu wakati wa kusuka na kuchana nywele, na pia inasaidia kuhifadhi ule urefu kadri nywele zetu zinavyokuwa. Ili kuweza kuchambua nywele zako kwa urahisi na kwa usahihi, unahitaji kwanza vidole vyako. Unahitaji pia chanuo au kitana chenye mapengo mapana. Unahitaji maji na unahitaji pia kilainishi. Aina ya vilainishi unavyoweza kutumia kwa ajili ya shughuli ya kuchambua nywele zako ni kama conditioner ya kawaida, deep conditioner, leave-in conditioner, detangler au pia mafuta tu ya kawaida, mafuta ya maji au mafuta mazito kama shea butter, cocoa butter na whipped butters. Vilainishi hivi ni tofauti kwa sababu vinaweza kutumika katika nyakati tofauti. Kwa mfano, conditioner unaweza kutumia kabla au wakati unaosha nywele zako. Detangler unaweza kutumia kabla ya kuosha nywele zako au baada ya kuosha nywele zako. Na leave-in conditioner unaweza kutumia baada ya kuosha nywele zako au wakati wowote ule unapohisi kwamba nywele zako zinahitaji kuchambuliwa au wakati wowote ule ambapo unahudumia nywele zako na zinahitaji unyevu na kuchambuliwa. Na kwa mafuta unaweza kutumia wakati wowote ule unapojisikia. Ni mradi tu kwamba utafute kilainishi ambacho kwanza kinafanya kazi kwenye nywele zako kuzilainisha, kukusaidia katika shughuli hii, na pia utumie kilainishi unachohitaji kwa wakati huo. Kuchambua nywele zako, anza kwanza kwa kuzigawa mafungu makubwa makubwa. Inaweza kuwa mafungu 4 au 5 au 6 kutegemeana na urefu wa nywele zako. Baada ya kuzigawa nywele zako katika mafungu, chukua fungu lako moja, lifumue na kisha uliloweshe na maji, na baada ya hapo paka kilainishi chako. Ukishamaliza, anza kuchambua nywele zako kwa kutumia vidole vyako na chambua kwa mafungu madogo madogo mpaka utakapoona kwamba nywele zimelainika na mafungu karibu yote yameondoka. Baada ya kumaliza, chukua chanuo au kitana chako chenye mapengo mapana na kuchana taratibu ukianzia kwenye ncha kuelekea juu kwenye mizizi, na baada ya hapo pitisha chano yako kuhakikisha kwamba hakuna mafungu yoyote yaliyosalia. Ukishamaliza hapo, basi umemaliza kuchambua nywele zako, na zifunge kwa kuzisokota au kwa kuzisuka butu, na kisha endelea na fungu linalofuata. Natumaini tutorial hii imekusaidia na kuanzia leo utajua jinsi ya kuchambua nywele zako kwa usahihi. Asante.